Hii dunia bana imejaa mambo na vijambo. Of course ni dunia ambayo haishiwi na vituko, especially huku Bongo. Bora tuwaache wenzetu hawana maskendo maskendo kama haya, hawana trending trending issue kama hizi zaidi ya corona tu inayotrend sasa hivi, lakini huku kwetu kuna mavitu mavitu ya ajabu kila siku, kila muda, kila saa, kila wakati yanakuwa yanatokea na trend na kuzungumzwa sana sana sana. Sasa kama unafahamu story nyingi sana ambazo zina trend, lakini kutokana na hili pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vina trend though vimefunikwa na Diva pamoja na Alikiba pamoja na Amina, lakini si kitu ambacho kinasababisha mimi nisikupe huu dambudambwi wa kurudiana rasmi kwa Wema Sepetu na Diamond Platnumz. Aha, hii watapata tabu sana. Kuna wengine wanasema sasa itakuwaje kama Diamond amerudiana na Wema Sepetu? Unafahamu hao watu walikuwa na mahusiano awali kipindi cha nyuma kabisa, yani miaka iliyopita iliyopita iliyopita, na ni dhahiri kabisa na ni kitu ambacho kinajulikana kabisa kwamba Wema ndiye aliyemshika mkono Diamond mpaka kuwa Diamond huyu tunayemuona sasa hivi. Of course Wema alianza kuwa na mahusiano na Diamond pindi Diamond hana kitu kabisa, ndo alikuwa chipkizi, alikuwa underground kipindi kile miaka ya nyuma kabisa, ilikuwa kama mwaka 2009 9 hivi, yani ndo haya mambo yalianza kwao, lakini baadaye wakaja wakaachana, ikasemekana Diamond ndo amemwacha Wema kwa tatizo la eti ilisemekana kwamba Diamond alikuwa anahitaji watoto, alafu kwa kipindi hiko Wema ndo vile kama unavyofahamu tatizo lake na vitu vingine kama hivyo. Anyway, nisiongee hayo sana, ngoja nikupe evidence ya kitu hiki ambacho ninachokizungumzia limetoka wapi, limesemwaje, imekuwaje, ikawaje kawaje. Basi ndo ninachotaka kukupa sasa hivi. Hayo mengine nitakupatia baadaye. Cha kufanya tu endelea kuwa nami, endelea kunisikiliza mwanzo mwisho. Kuna vitu vingi sana ambavyo nitakupatia ambavyo huenda haukuwa ukivifahamu wala kuvijua ama haukuwahi kuvisikia. Anyway, kwenye Instagram ya Maimartha wa Jesse ambaye vile vile ni mtangazaji wa kipindi cha Nipe Code, yeye kama unavyojua naye ni mbea, lakini ni umbea wake unakuwaga umbea mtakatifu. Unajua kuna wengine umbea ule ambao sio mtakatifu, lakini kuna wengine kidogo anakuwa na umbea mtakatifu. Sasa kidogo wake kidogo unakuwaga na utakatifu fulani, kiasi cha kwamba kipost hivi watu wanajua kabisa kasema Maimartha, hii kitu inaweza ikawa ni kweli kuliko akisema Juma Lokole au akisema nani, unajua kwa iko hivyo. Sasa Maimartha aliposti, aliweka pale picha ya Wema Sepetu pamoja na picha ya Diamond Platnumz, then akaandika breaking news, akaandika Wema na Diamond wamerudiana rasmi. Maimartha anaandika sasa wanapika na kupakua, kwa sasa wapo kwenye dimbwi zito la mapenzi. Ni habari ya ukweli. Sasa baada ya kuweka 100% akazidisha akaweka 101, yani imezidi hata ile asilimia yenyewe, akaweka pale ni habari ya kweli ya 101%, akaweka vimoji vya fire. Akaendelea kusema unaambiwa ndege amerudi kwenye tundu lake, tunataka exclusive sasa Wema Sepetu na Diamond Platnumz, Tanzania izizime, msiwe mnajifungia sana ndani. Basi nawatakia mahusiano mema, naamini kwenye kuhangaika kwao wamejifunza mengi. Sasa nawaombea watulie, waendelee kutengeneza maisha. Sasa itakuwaje? Akaika pale na hashtag zake za Nipe Code na mambo mengine kama hayo. Kwa huu ni ujumbe wa Maimartha kwa lengo la kututhibitishia kwamba Wema na Diamond wamerudiana rasmi. Na kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni siku ya wanawake duniani tarehe 8 ya mwezi wa 3, Diamond kwenye Instagram page yake aliposti wanawake wake wote wa nguvu, na mule ndani akaweka hadi maex zake. Watu wakawa wanajiuliza inakuwaje Diamond ni kwa nini amefanya hivi? Akamweka mule ndani mama yake, akamweka Queen Darleen ambaye ni mdogo wake, akamweka Esma ambaye ni dada yake, akamweka Wema Sepetu, akamweka Tanasha, akamweka Zari, akamweka na Princess Tiffah, unajua, na ambaye ni mwanae. So watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje, yani Diamond kakumbuka hadi maex zake na vitu vingine kama hivyo, lakini ni jambo la nanilia. Wengine wakaanza kusema Diamond atafanya vipi aweze kumsahau Wema, kwa sababu Wema amemtoa mbali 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 sana. Wema pale pale akacomment akaandika kwamba you always have a space in my heart, yani kwamba kila mara ama kila siku kila wakati una nafasi yako bado ya muhimu sana katika moyo wangu. Sema tu ndo vile ilikuwa vile ikaja vile ikatokea vile akawa haya, lakini bado ana nafasi.
Katika yani Wema, I mean Diamond bado ana nafasi katika moyo wa Wema. Kwa hiyo hii ni dhahiri kabisa kwamba Wema ni mtu ambaye anampenda sana Diamond. Sema tu ni vile yani imilisa ilikuwa vile sasa ndo wakaachana, ndo kipindi kile tukawa baada ya kuachana Diamond pamoja na Wema, yani baada ya Diamond kumwacha Wema ndo tukaja kuona kwamba Diamond ameenda kuanzisha mahusiano na Zari the Boss Lady, huku Wema Sepetu kaanzisha mahusiano na Idris Sultan, lakini tukaona penzi la Zari na Diamond likavuma sana, likanoga sana, likaendelea zaidi kuliko penzi la Idris pamoja na Wema Sepetu. Sasa kutokana na hapa ndo hivyo tukaona Zari akamzalia watoto Diamond, Diamond akawa ni mtu wa furaha, ndo watu wakasema Diamond huenda alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anahitaji watoto, lakini kule kwa Wema akawa hapati kutokana na tatizo lake lile na vitu vingine kama hivyo. Lakini Wema nataka nikwambie kwamba alivumilia vitu vingi sana kwenye penzi lake na Diamond, na kipindi kile alivumilia mambo mengi sana. Unaambiwa kipindi Diamond anadate na Wema ama Wema anadate na Diamond, vitu vingi sana alikuwa anavifanya Diamond, lakini Wema alikuwa anavivumilia kwa sababu ndani ya penzi hilo hapo hapo, I mean Diamond alikuwa anachepuka, mara amedate na Penny, akadate na Jokate, wakina Ezekiel, wakina Wolper, sijui wakina nani, au wote alikuwa anadate nao kipindi yuko na Wema Sepetu. Lakini kutokana na kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye of course ana nyota fulani hivi inayong'aa kwa Mama Dangote. Unajua Mama Diamond hakubali sana hawa wakamwana, yani hakubali sana hawa wako zake. Mara nyingi sana ni mtu ambaye amekuwa ni mtu wa kumchagulia sana wanawake, I mean mtoto wake Diamond, lakini kwa Wema alikuwa ametulia kabisa. Na sasa hivi tunasikia design fulani hivi kama Mama Diamond ametoa baraka zote kabisa kabisa kwamba Diamond hapo atulie, ikibidi waoane kabisa, kwa sababu hata tofauti wa dini haupo, wote ni Wakristo, wote ni Waislamu, tofauti na Tanasha na Diamond pale kulikuwa na ugumu kidogo. Na Mama Dangote akifikiria mbali kabisa pindi I mean Wema na Date na Diamond walikuwa bado hawana maisha mazuri, na maana Wema ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kabisa kumpeleka Mama Dangote saluni, kumfundisha tena namna kupaka makeup, kumnunulia hata gari, kumfanyia shopping, yani alikuwa na urafiki fulani hivi amazing, unajua. Lakini kama unavyojua ilikaja likatokea hivi, kuna kipindi wakamdump, yani Esma pamoja na Mama Dangote, mambo mengi yakazuka, oh Wema Wema Wema, mpaka akaja kaachana. Lakini Mama Dangote haikuwa kigezo cha kuachana, cha kuacha urafiki ama kuacha kumsupport Wema. Tunaona kabisa hata kipindi fulani vile ilikuwa ni birthday ya Wema, Mama Dangote akaenda kabisa kwenye birthday ya Wema. Unaona kabisa hata kikiwa kitu fulani Mama Dangote mara nyingi huwa anaposti kwenye page za Wema, ana comment kwenye posti za Wema na vitu vingine kama hivyo. Kwa unaona kabisa kwamba Mama Dangote hata afanye nini hawezi akasahau ule wema na fadhila ambazo amezifanya Wema katika kumfanya mwanawe kuitwa Diamond kama Diamond, kwa sababu Wema kipindi kile alikuwa anasema mimi simpendi Diamond, nampenda Nasib kwa sababu nilimkuta Nasib na wala sio Diamond. Ina maana hata jina la Diamond Wema alikuwa ni miongoni mwa watu waliolichochea mpaka ikawa Diamond Diamond kweli, kwa sababu Wema alikuwa ni star kipindi kile, alikuwa ni Miss Tanzania of course, alafu alikuwa ni kwamba anajuana na mastaa wengi sana, unajua, na alikuwa na trend sana kipindi kile, Wema Wema kweli. Unajua kwa yani alikuwa anampeleka hata anamuunganisha na mastaa wengine, jina lake linazidi kukua, anamkutanisha na watu wengine, anafanya nao muziki, anafanya nini. Kwa ni kwamba ni ukweli usiopingika kwamba Wema ni mtu ambaye amemsapoti sana sana, na sapoti ya Wema ama fadhila za Wema Diamond hawezi akakaa akazisahau milele, even mama yake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndio maana hii inasemekana ama ni kiashiria tosha cha mama kukubali kabisa, yani hata leo kesho huyu Wema akirudi basi kwake itakuwa ni furaha kubwa sana. Na sasa hivi inasemekana kwamba kiukweli kabisa kwamba hawa watu wamerudiana, ila tu ndo vile ni kwamba sauti ni ya chini kabisa. Bwana mkubwa hataki haya mambo yazungumzwe sana sana na vitu vingine kama hivyo, na inasemekana kwamba hata I mean Diamond alikuwa anauchukia chukia hata ule mwili wa Wema Sepetu. Kwa design fulani hivi kama alimwambia ukipungua basi mimi nitakuona wewe bonge moja la mtu. Sasa hivi kama unavyoona Wema Sepetu amepungua baada ya yale matumizi yake ya dawa kwa ajili ya nanilea uzazi wake na vitu vingine kama hivyo, vilimnenepesha sana, lakini baadaye akaenda India akafanyia matibabu, akaondoa yale manyama na vitu vingine kama hivyo, akaondoa zile sumu zote mwilini za madawa aliyokuwa anatumia kwa ajili ya kizazi. Sasa hivi tunaona mwili wake kipotable kabisa kwamba anaendana kabisa na Diamond, tofauti na vile ambavyo alikuwa jitu hilo jimama hilo Diamond katotototo tu akana hata mwili sasa wangeani hata uwiano kulikuwa hakuna, unajua.
Japokuwa sawa hatuangalii muonekano wa mtu, lakini nao una mata, of course huwa una mata sana kwenye mahusiano. Sasa hili ni jambo ambalo watu wanasema sana sasa hivi, Wema kawa hivyo kapendeza, basi Diamond ndo vile, yani anamvutia mvutia karibu, na Wema aweze akasema hapana, kwa sababu ni mtu ambaye leo kesho anampenda Diamond. Na hata inaelekea hata kwenye mahusiano haya mengine ya Diamond, Wema alikuwa anaumia sana, sema hakuwa tu na namna ya kufanya kwa sababu ndo vile ishatokea na vitu vingine, akawa anaacha tu mengine yaendelee. Sasa Maimartha unajua hakunyamaza, mara kwa mara anakuwa anamposti Wema hapa, akamposti Wema akaandika finally official Diamond Platnumz girlfriend Wema Sepetu pichani. Unajua sasa hapa anasema Diamond amecheka au amepatia, amechemka au amepatia kurudiana na Miss Tanzania, yani kwamba hii ni finally official Diamond Platnumz girlfriend, yani ambaye amemposti Wema then akaandika kwamba huyu ni official girlfriend wa Diamond Platnumz. Sasa ndo hivi bana, mambo ndo yashakuwa hivi na najua kabisa kwamba hapa Mama Dangote ama Mama Diamond hatakuwa na karoho kale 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 kake kale kwa kusema kwamba Wema hamfai Diamond, kwa sababu anakumbuka kabisa yale mema kabisa aliyoyafanya Wema kama jina lake lilivyo. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa hata mama atakuwa anafurahia na najua kabisa Wema ni mtu sahihi kwa Diamond. Kama aliweza kuwa mtu sahihi huko mwanzoni, hata sasa hivi vile vile anaweza akawa ni mtu sahihi kwake. So tuendelee kusikilizia tu ama tuendelee kusubiri kwamba je, wenyewe wahusika watasema, kwa sababu huwa tunaanzaga sisi alafu wenyewe wanakuja kusema. Sasa kama ni kitu unajua kama hili ni sawa, ni penzi jipya japokuwa sio jipya kwa sababu tayari lilishakuwako, ila sasa hivi limerudi, ni kama kiporo kinapashwa ama tayari vitu vimepashika, yani unajua kwa lazima itakuja chini chini, lakini baadaye kama unavyojua mambo haya yafichiki, especially kwa mastaa huwa hawawezi sana kuficha ya mambo, mara nyingi huwa ni open. Basi tutaendelea kuona na kuzidi kufahamu kwamba huu kweli wa hiki kitu kipo vipi, ila kwa sasa ni dhahiri iko hivyo, hawa watu wamerudiana. Watu zilikuwa zinasemekana hizi habari chini chini kipindi cha kati hapa, kipindi cha nyuma, lakini haikuwa official, ila sasa hivi ni kama kitu hii iko serious kidogo. Of course iko serious serious serious. Habari ndio hiyo. Sasa kwa upande wako wewe ni vipi? Unahisi Diamond amechemka ama amepatia kurudiana na huyu Wema Sepetu ama ni vipi? Aha, nakupa uhuru wa kudrop comment yako, mtazamo wako kuhusiana na hii habari. Kwa habari nyingine zaidi, endelea kuwa karibu na sisi. Michongo yote utaipata hapa hapa Chamber. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.